Hawa watu kwenye timu yetu ambao wanafanya analysis pia wakajaribu kuangalia kwani ni wale watu walioko vijijini hawendi hospitali wanasubiri sana. Wakaja na mawazo yetu kuwa inawezekana inafika time kwa sababu ya hali ya maisha ilivyo, unaangalia nikienda hospitali mimi nitapoteza muda siku nzima, wakati kijio changu chenyewe nakipata asubuhi, kwanza nende nikaokote majongoo mfano, halafu ndio. Kwa hivyo akiamua kwenda hospitali anajikuta sasa kuwa yeye siku ile hana chakula. Kwa hivyo inabidi aamue anataka kula au anataka kutibiwa. Sasa ukiunganisha yote hayo mambo mawili, tukaja na idea kuwa sasa ZOP imefika wakati baada ya miaka 15 kuwa na hospitali yake yenyewe, na hii hospitali haitokuwa hospitali ya kuwa mtu anaweza kuja kwa sababu ya kumsave time yule mtu wa Matemwe. Ataambiwa njoo siku fulani saa fulani, baada ya muda fulani utakuwa umemaliza matibabu yako. Kiasi mwenyewe atakuwa anajua nikienda, mfano kapangiwa asubuhi saa 2, saa 4 amesharudi Matemwe, anaendelea kutafuta kijio chake. Sio kwa ile siku anaokuja hospitali aanze kufikiria mimi siku nzima hii leo wanangu watakula nini, wanangu watakula. Kwa hivyo tunajaribu kubadilisha hii system, kuunganisha hali ya maisha tulionayo Wazanzibari na hali ya afya tulionayo Wazanzibari. Halafu ndo tukaja na hii ZOP Hospital ambao kwa bahati nzuri tumeita jina ZOP Reconstructive Hospital kwa sababu tutakuwa na target maalum ya hawa wagonjwa. Sasa katika kufanya hilo, leo ndo tunafungua rasmi campaign ya uchangishaji wa ujengwaji wa hospitali hii. Katika kufungua rasmi huku, wenzetu wa Mpendae Mall wamejitolea wao kutupa sehemu ambayo tunaweza tukafanya hiyo kilele cha uchangishwaji wa pesa kwa ajili ya ujenzi wa ZOP Reconstructive Hospital, hospitali ya ZOP. Itakuwa siku ya tarehe 18. Wao wametupa nafasi lile kama mchango wao bure. Kwa hivyo muundo uko vipi? Ni kuwa kuanzia leo tutatoa tickets za barbecue pale Mpendae Mall. Hiyo tarehe 18 kutakuwa na ticket za barbecue. Kwa hivyo sisi sote tuwe tayari kununua hizo ticket. Ukinunua maana yake umeshachangia.